TV3. TV3. Game on.
Ni kweli na ni sahihi. Simba wamepeleka ofa kwa klabu ya Azam kuhitaji huduma ya Feisal Salum Fei Toto. Ni taarifa ya kweli kabisa. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu nilipata hii taarifa siku ya jana mishale ya saa 9 kuelekea saa 10 jioni. Kwa hiyo ni taarifa ambayo nilivyoipata nikaiposti. Baada ya hapo vyanzo vingine nikaanza kuona wanaposti posti. Lakini kwa upande wa Fei Toto, yeye binafsi anatamani kurudi mjini. Ya, kiukweli Azam ni klabu kubwa sana, lakini huwezi kufananisha mzani wa Azam na mzani wa Simba. Huwezi kufananisha mzani wa Yanga na mzani wa Azam. Mzani wa Azam kwa upande wa kuzungumzwa ni mzani ambao si mkubwa sana. Na Feisal Salum Fei Toto kwa msimu wa mwaka jana alifanya mabalaa makubwa sana, kuwa top scorer kwenye kikosi cha Azam, kushindana door to door na Aziz Ki na kutofautiana magoli machache tena kwa dakika za mwisho. Yale angeyafanya kwenye kikosi cha Simba sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji yeye mwenyewe binafsi anaonyesha nia ya kuondoka kwenye kikosi cha Azam kwa sababu moja tu, anatamani aweze kuzungumzwa kama wanavyozungumzwa kina Pacome, kina Chama, kina Aziz Ki, kina Max Nzengeli. Anazungumzwa kwa udogo sana kutokana na ukubwa wa mashabiki wa Azam, ni sio mkubwa sana tofauti na ukubwa wa mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa upande wa klabu na klabu kuna mazungumzo, klabu ya Azam na klabu ya Simba kuna mazungumzo ya usajili ya uhamisho wa mchezaji Feisal Salum, lakini kwa upande wa mchezaji yeye anasubiria kwanza Azam pale ambapo watafikiana. Kama wakifikiana pazuri, Simba akatoa pesa ambayo Azam na wameiweka kwenye vipengele vya kuvunja mkataba, moja kwa moja tutaweza kumshuhudia Feisal Salum akijiunga na klabu ya Simba, kwa sababu hakuna upingamizi wowote kwa upande wa mchezaji. Ameonyesha nia kwa mujibu wa vyanzo vyangu. Swala la mshahara sio tatizo, swala la bonus sio tatizo. Na tayari kuna gari ambayo amewekewa kama ofa katika vipengele vya mkataba, nyumba na mahala pazuri pa kuishi. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji, kwa mujibu wa vyanzo vyangu hakuna shida, lakini kwa upande ambao unaweza ukawa ni changamoto kubwa ni kwa upande wa timu ya Azam. Zinazungumzwa bilioni 5, zinazungumzwa bilioni 1, lakini yote kwa yote ukweli wa mkataba wanaofahamu Azam na mchezaji. Mpaka Simba wamediriki kufanya mazungumzo na mpaka leo asubuhi kwa mujibu wa vyanzo vyangu mazungumzo bado yanaendelea. Watapanga tena ratiba nyingine kukaa na kuzungumza namna ya kuvunja huo mkataba. Mazungumzo yanaelekea kuzuri kwa sababu ya Azam wako tayari kumwachia Fei Toto. Swala tu zima ni swala la pesa. Ukiweka pesa ambayo wao wanahitaji, moja kwa moja wanaweza kumwachia Feisal Salum na akajiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo dili limekaa kwa upande huo.
Feisal anakwenda kucheza Simba msimu ujao, itakwenda kuwa Simba namna gani hasa hasa katika mfumo mzima pale, ukiwa uko chini ya mwalimu husika sasa atakuwa ambaye anakiongoza kikosi hicho zaidi. Nambari 10 itamfaa zaidi Feisal ama nambari 6 itakuwa nzuri zaidi kwake, kwa sababu ni namba ambayo alishawahi kuitendea haki na ni namba ambayo pale Simba pale haijapata mbadala mpaka leo.
Kwa nafasi ya kiungo cha uchezeshaji, kiungo cha ubunifu, kiungo cha ushambuliaji, Feisal Salum anaweza kuwa mbadala sahihi wa Clatous Chama. Tunafahamu kwamba Clatous Chama tayari ameshajiunga na klabu ya Yanga, hilo halina ubishi, na tayari Saido Ntibazonkiza ameshapewa mkono wa kwaheri. Nani ambaye amesalia pale katika kikosi cha Simba ambaye ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji au kucheza nyuma ya washambuliaji na kutengeneza nafasi nyingi za magoli na kufunga magoli mengi? Kwa haraka haraka, mchezaji ambaye anaweza kufiti hivyo viatu, Fei Toto anaweza kufunga, ameshaonyesha msimu uliopita, anaweza kuassist, ameonyesha pia msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia namba zinambeba sana Fei katika nafasi ambayo anaocheza, ni nafasi ambayo Simba wanahitaji wa mtu, wanahitaji mtu ambaye anaweza kuifanya Simba kwa nyakati nyingine iweze kumtegemea yeye. Feisal Salum anaweza kuibeba Simba mgongoni mwake. Kwa hiyo kwa mazingira ya nafasi na mazingira ya gap ambalo limeachwa kwa wachezaji ambao wanacheza katika hiyo idara, Luis Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Chama kuondoka, lazima Simba watahitaji mtu ambaye atakaa katika hiyo nafasi. Na moja kwa moja kwa mujibu wa vyanzo ambavyo tofauti tofauti ambavyo nimevifuatilia, moja kwa moja Fei Toto anaweza kwenda kufiti katika hiyo nafasi. Mbunifu, ana kasi, ana nguvu, anafunga pande zote, anapiga pasi, ana akili, ana ile hasira zinaweza kutafuta mafanikio kwa upande wake yeye na anaweza kusaidia timu. Fei Toto ni mbadala sahihi wa hiyo nafasi ambayo imeachwa wazi kwa wachezaji wa hao watatu ambao wameondoka katika idara ya ubunifu katika eneo la tatu ya uwanja.
Wakati Fei anacheza Yanga akiwa kama namba 6 tuliona akiwa mzuri. Nabi akaja akamtoa hapo akamweka kama namba 10 huko napo tukamwona akiwa mtamu zaidi. Lakini tunasema kwamba ukicheza namba fulani unakuwa mzuri kama utakuwa na combination nzuri zaidi. Haya, amefanya hivyo Yanga, amefanya hivyo Azam, tumeona Simba nini ambacho kinaweza, ni nani ambaye anaweza kwenda kwa partner mzuri wa Azam? Simba ambayo mpaka hivi sasa inafanya reshuffle ama imefanya reshuffle na inatarajia kufanya reshuffle ya wachezaji wengi zaidi. Hayataweza kwenda kwa mbadala mgumu zaidi wa Fei kutafuta partnership utawala wake mzuri pale kama namba 10 ili aweze kutoa performance nzuri.
Ni swali zuri, lakini kwa namna ambavyo nimemwona Fei mpya katika msimu mwaka jana, hahitaji combination. Hahitaji combination kwa maana ya labda amsubirie mwenzake au mchezaji mwenzake ndio yeye afanye vizuri. Hata yeye binafsi anaweza kufanya vizuri, lakini anahitaji msaada au anahitaji mchango wa wachezaji wengine ili aweze kufikisha kile ambacho anakihitaji kukifikisha kwa upande wa eneo lake ambalo analicheza. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, Fei Toto anaweza kujitegemea yeye mwenyewe hata usiposajiliwa wachezaji wengine ambao wanaweza kuwa bora kama Fei, au hata usiposajiliwa wachezaji wengine ambao wanaweza wakapata combination bora na Fei. Kwa hata wachezaji ambao wamesalia pale kwenye kikosi cha Simba kabla hata usajili mpya hujaendelea kutangazwa, Fei anaweza kuwa na combination nzuri na Joshua Mutale ambaye ametoka kutangazwa tu siku ya jana. Fei Toto anaweza kuwa na combination bora na Kibu Dennis. Fei Toto anaweza kuwa na combination bora na Ladack Chasambi. Ni mchezaji ambaye anaweza kukopi mazingira kwa haraka sana dhidi yani kutokana na mazingira mapya, dhidi ya hata wapinzani ambao anaweza kukutana nao. Kwa upande wa yeye mchezaji, sifa mojawapo ambayo Fei Toto anayo, anabadilika kwa haraka sana na ni mchezaji ambaye hamtegemei mtu mwingine ili aweze kufanya vizuri. Lakini katika timu ya mpira yote ya miguu lazima combination iweze kutengenezwa ili mpinzani apate shida, amkabe yupi amwache yupi, amkabe yupi amwache yupi. Kwa hiyo kwa upande wa combination ni nzuri, lakini Fei Toto anaweza kujitegemea yeye binafsi.
Okay. Anaweza kujitegemea binafsi, lakini pia wewe unatamani nini hasa? Dili litiki ama ni Fei abaki zake tu Azam, akule zake mipunga na akacheze ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao?
Unajua Simba, kwa upande wa Simba kumepoa. Ya, kumepoa. Kwa jina la Fei Toto kama akienda Simba kutachangamka. Ya, mimi naona ni sahihi sana kwa upande wa Fei Toto akatoka zake Azam akaenda zake Simba. Simba itambeba na yeye pia anaweza kuibeba Simba. Kwa hiyo kwa upande wa kuchangamsha ligi, na ligi inachangamshwa na timu zote 16, lakini ukizungumza timu kubwa kwa upande wa ligi yetu lazima tutataja hizi timu mbili, Simba na Yanga. Afu atatafuta Azam. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Yanga kumeshiba. Chama, Pacome, Aziz, wachezaji wengi sana Yanga wanao. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba tunasubiri usajili wao, lakini endapo Fei Toto akienda pale itakuwa njia nzuri sana kwa upande wa Simba irudi midomoni mwa watu, hasa kwa wachezaji wazuri ambao wataenda kuwasajili. Lakini kwa Fei Toto, kwa upande wangu mimi natamani sana Fei Toto aende Simba. Akienda Simba pale kutakuwa na mvutano mzuri sana. Kutakuwa na maneno ambayo yatamwambatanisha Fei Toto kwamba umesaliti Yanga, umeenda kucheza Simba. Kutakuwa na maneno kwamba vipi anaweza kuperform kama alivyoperform Simba na Yanga na Azam. Kutakuwa na maneno kwamba kweli ataweza kuvaa viatu vya Chama, ataweza kuvaa viatu vya Saido Ntibazonkiza. Hayo maneno hayo ndio yataleta kiu ya kuitazama Simba, kutazama michezo ambayo Fei Toto atakuwa na pango. Kwa hiyo
Fei aende kama nani? Aende kama mbadala wa Chama ama aende Fei kama Fei? Pengine hiyo inaweza ikawa nzuri zaidi kwake.
Fei hawezi kuwa mbadala wa mchezaji yoyote, na hakunaga mbadala wa mchezaji yoyote duniani. Yaani ni kauli ambayo huwa naizungumza mara nyingi sana. Fei ataenda kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. Yeah, hilo ndio neno ambalo natamani kuambia na kulizungumza, kwa sababu ukizungumza sifa ambazo Fei anazo ni tofauti kwa asilimia nyingi sana na sifa ambazo Clatous Chama anazo. Chama hawezi kurudi chini kucheza namba 6. Sawa, lakini Fei anaweza kurudi chini. Chama ana kasi kama Fei aliyokuwa nayo, lakini Fei Toto anayo. Kwa hiyo ukiangalia sifa kadhaa kadhaa ambazo Fei Toto anazo, anaweza akawa amemzidi Chama, na Chama pia katika baadhi ya sifa atakuwa pia amemzidi Fei Toto. Kwa hiyo kila mtu ana sifa zake, lakini hakunaga mbadala wa mchezaji kwa mchezaji. Kila mtu anakuja kwa njia yake na kila mtu anakuja na ubora wake.
TV3, TV3, Game on.